Nikakwambia ni kama vile kuku alitega, sauti iko bezi kubwa baba, usichezecheze, satia tu sauti ya kawaida. Nikakwambia ni kama vile kuku ametega mayai kisha anaikalia hiyo mayai. Na nikakwambia maono yote, unapopata maono leo haianze kutimizwa leo, lazima maono ifanye nini? Ilaliwe. Na inalaliwa na vitu mbili, katika kuomba na kufunga. Bwana amekuonesha kitu, kuanzia hiyo siku unaanza kuiombea, unafunga, unatafuta uso ya Mungu mpaka siku hiyo kitu itafanya nini? Itageuka kuwa kweli. Na baadaye ndio tukakuya kuona kila kitu. Kwa hiyo tukasema tulipoona kila kitu tukajua aliyeumba kila kitu jina yake anaitwa nani? Roho. Tukasema Yesu alipokuja duniani pia naye alitaka uamsho. Alikuta uamsho wa kimwili iko, uamsho wa kisiasa iko, wazungu walikuwa na tawala, wanaenda wanapiga menchi, wanafanya ukoloni. Lakini Yesu alitaka kuleta uamsho wa kiroho. Na kabla ya kuanza uamsho akasema katika Luka 4:18, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia maskini habari njema, wafungwa wapate kufunguliwa, wafu wapate kufufuka, vipofu wapate kuona, na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Kwa vitu yote ile tuliona Yesu alifanya, haikuwa yeye alikuwa anafanya, lakini aliyekuwa anafanya ndani yake ni Roho wa nani? Wa Mungu. Na ndio ilileta revival. Nikakwambia siku ya Pentecost wanafunzi walikuwa wanajificha na hofu, lakini walipopokea tu Roho, kubatizwa na Roho Mtakatifu, uamsho kubwa kaja, watu wakaokoka maelfu na maelfu. Kwa hiyo tukasema kama tunataka kuona revive, na nikwambia Dar es Salaam inahitaji revive, kwa sababu Dar es Salaam ina 5.5 million people, watu milioni 5 na zaidi ya 500,000, lakini wanaenda kanisani Jumapili ni 315,000. Kwa hivyo hawaenei hata 10% kwamba fungu ya 10 ya watu wa Dar es Salaam hawaende kanisani. Kwa hivyo hii mji inahitaji uamsho, si wa kimwili. Hapa kuna uamsho ya kimwili, hapa kuna uamsho watu wanaenda madisco, hapa kuna uamsho, kuna mashoga, hapa kuna uamsho wa kila aina, lakini kitu tunahitaji ni uamsho wa nini? Wa kiroho, revive us. Sasa tukasema hivi, sasa kama tunahitaji uamsho wa kiroho, kwa hivyo kwanza mtu wa kwanza tunahitaji kumtegemea kwa hiyo uamsho, tunahitaji kumtegemea nani? Roho. Sasa nikasema hii makanisa ya kiroho ina shida kubwa kushinda makanisa yote. Nikwambia by profession I'm doctor, mimi ni daktari wa wanawake. Na ukisomea udaktari, kama hutasoma biology, hautasoma science, hauwezi kutokea kuwa daktari mzuri, utafeli. Na hii makanisa ya kiroho ni nadra sana ukute wanafundisha kuhusu habari ya Roho Mtakatifu very deep. Sasa ndio kila kitu wanasingizia ni Roho. Roho Mungu alisema, Roho Mungu alionena. Lakini tulihitaji kujua Roho ni nani. Hiyo ni number 1. Number 2, tulihitaji kujua sababu ya sisi kupewa Roho. Number 3, tulihitaji kujua vile Roho wa Mungu anafanya nini kazi. Unaweza kuwa na kanisa ya watu 10,000 na watu wakafikiri kuna uamsho, lakini saa zingine ni uamsho wa kimwili, au ni uamsho wa kuimba, au ni uamsho wa kucheza, au ni uamsho wa kuoa, lakini si uamsho wa nini? Wa kiroho. Kwa sababu watu wanapoamka spiritual, lazima hao watu watamuogopa Mungu. Sasa tukasema hivi, tuliposema Luka 24 mstari wa 36 mpaka 39, Yesu alipofufuka kukatokea wanafunzi walikuwa wanajifunga kwa nyumba, madirisha yanafungwa, wakafikiri Yesu ni roho. Kwa hiyo watu walikuwa kwa maneno ya kiroho, lakini hawajue nani roho. Na tuna watu wengi wako kwa maneno ya kiroho, lakini ukianza kumuuliza roho ni nani, roho anapatikana namna gani, roho anafanya namna gani, hana jibu. Yesu akawaambia, mimi si roho.
Nimewafundisha miaka 3, nimekuja na mambo ya kiroho miaka 3 na miezi 6 nimewafundisha, lakini mpaka leo hamjue roho ni nani. Akamwambia roho ni mtu anaishi, lakini aliye na sifa tatu. Sifa ya kwanza ya roho, roho haina mwili. Sifa ya pili ya roho, roho haina mifupa. Sifa ya tatu ya roho, roho haina damu. Ni mtu anaishi asionekana na macho ya nini? Ya binadamu. Kwa tunapoongelea mambo ya kiroho tu, tunaongelea vitu visionekana na macho ya nini? Ya binadamu. Ikishaanza tu kuonekana na macho ya binadamu, sio vitu tena ya kiroho, inakuwa vitu ya kimwili. Sasa nikakwambia si Mungu peke yake ni roho. Yohana 4:23-24 Biblia inasema kuabudu wa kweli Mungu ni roho, na lazima watu wamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Lakini nikakwambia pia shetani na yeye ni nani? Ni roho. Na nikishakwambia tu roho ni mtu anayeishi asiye na mwili, nyama, mifupa na damu. Kwa hivyo na tukishakuwa na mtu wa aina hiyo, hana maumbile, haiko mwanamke na haiko mwanaume. Na tukishakuwa na mtu wa aina hiyo, kwa hiyo shetani hana mapembe. Ikishakuwa mapembe tu inakuwa vitu vya kimwili. Malaika hawana mabawa. Walikuwa wananiuliza kule nje, angalia ile kitabu ya Ufunuo, vitu yote inatafsiriwa kiroho. Ile mabawa nitakwambia maana yake kiroho. Tukasema pia mapepo nayo ni roho. Nikakwambia pia malaika, Waebrania 1:13-14, malaika na wao ni nani? Ni roho. Na kwa Biblia nzima tunajua tu jina ya malaika mbili, wale wengine hatujui. Ni malaika Gabriel na malaika Mikael. Wale wengine Biblia haituambie majina yao. Lakini pia nikakutahadharisha, malaika ni watumishi wa Mungu peke yake. Mungu ndo peke yake ana haki ya kutuma malaika kufanya kazi. Lakini hakuna mhubiri kwa Biblia kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo aliyetuma malaika kufanya kazi na malaika ikatii. Never. Na hakuna aliyejaribu hata mmoja. Sasa tukasema hawa wote ni viumbe ya kiroho. Sasa hawa watu wa kiroho wana nguvu kuliko watu walio na nini? Na mwili. Na nikakwambia roho inaweza kuvaa kitu chochote. Na nikwambia mara ya kwanza shetani kwa bustani ya Edeni ni spirit, akaingia ndani ya nani? Ya nyoka. Kwenye roho anaingia ndani ya nyoka. Nikakwambia roho wakati Balaamu anataka kwenda kulaani watoto wa Israeli, Mungu anakataa. Roho wa Mungu anaingia ndani ya punda ya nani? Ya Balaamu, na inaongea. Sasa ukiwa mjinga utafikiri mapunda yote itaongea. Ni spirit ya Mungu inaingia ndani ya nani? Ya punda. Ni roho ya shetani inaingia ndani ya nani? Ya nyoka. Roho anaweza kuingilia kiumbe chochote kilio hai. Sasa tukasema, unisikilize vizuri, hii ni mambo ya kiroho. Sasa tukasema shida ya kanisa tunataka uamsho, lakini mara mingi hawa watumishi wa Mungu uamsho inategemea Roho Mtakatifu. Lakini nikakwambia tuna aina tatu ya watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu. Mimi sitaki kutaja mitume na manabii kwa sababu mimi naheshimu mtume ni mtumishi wa Mungu, nabii ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti ni mtumishi wa Mungu, mwalimu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji ni mtumishi wa Mungu. Kuna huduma nyingi na karama mingi. Sasa kusudi sote tupate kuleta uamsho, tukasema tunahitaji kuonesha tuna aina tatu ya watumishi wa Mungu. Aina ya kwanza ya watumishi wa Mungu tunasema ni watu wanafanya kazi ya Mungu kama Nikodemo. Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka 6. Nikodemo alikuwa anafundisha tu ya Biblia. Nikodemo alikuwa mmoja wa viongozi wakubwa wa Farisayo katika kanisa ya katika hekalu ya Yerusalemu. Alikuwa mmoja wa walimu bora, lakini hata alikuwa anafanya kazi ya Mungu, hakuwa na Roho Mtakatifu. Hivyo hiyo mambo yote alikuwa anaifanya, alikuwa anafanya mambo ya kimwili. Hata anahubiri vizuri, anaongoza vizuri.
Anafundisha kwa chuo vizuri, lakini hana Roho Mtakatifu. Na kama hana Roho Mtakatifu, hata akifuatwa na watu milioni 1 haitakuwa uamsho wa kiroho, itakuwa uamsho wa nini? Wa kimwili. Inaitwa uamsho wa kiroho wakati yule anayefanya hiyo shughuli yeye ni mtu wa nini? Wa kiroho. Na mambo ya kiroho inaamuliwa kinini? Kiroho. Na mambo ya kimwili inaamuliwa kinini? Kimwili. Nakwambia ni mafundisho mpya. Na watu wanataka kusikia vile tutafanya miujiza, tunataka kusikia vile tutaponya, lakini anayeleta ile vitu yote ni Holy Ghost, Roho. Nikakwambia aina ya pili ya watumishi wa Mungu ndio tulisoma Yohana 20:19, 22. Sema Yesu alipofufuka the same day. Nikakwambia ndio matatizo sasa ya madhehebu ya Kipentekoste, madhehebu ya Kibatiste wanatengania hapa, lakini mimi natumika interdomination, natumika na madhehebu yote ya Kikristo. Wanafunzi hawakupokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, hapana. Siku Yesu alifufuka, jioni hiyo hiyo Yesu akawatokea wanafunzi katika Yohana 20:19 aka 22, akawatokea akawaambia amani kwenu, na akawaambia jinsi Baba alinituma na mimi nafanya nini? Nawatuma. Na Biblia inasema kisha unisikilize, jinsi Baba alimtuma Yesu na hivyo hivyo Yesu anatutuma. Kwa hivyo tunahitaji kulinganisha kutumwa kwetu, na hapa ni mitume, lazima kulinganisha uhusiano wa Yesu vile ulikuwa nzuri na Mungu, lazima pia uhusiano wetu si watumishi huo nzuri na nani? Na Yesu. Majukumu Yesu alipewa na Mungu, hiyo yote majukumu Yesu amefanya nini? Ametupatia. Na Yesu alikuwa anasema hafanyi kitu, kila kitu anafanya anapewa amri kutoka kwa nani? Kwa Baba yake. Lakini akasema kisha kusema hiyo akawavuvia. Na walimu wahubiri wengi wanataka hiyo kitu, lakini hii ni Yesu peke yake, ni jukumu ya Yesu. Ni jukumu ya Yesu. Si kila kitu cha Yesu ni ya mhubiri. Jukumu ya Yesu ni kufa kwa msalaba, sisi tukombolewe. Mimi sihitaji kufa kwa msalaba. Jukumu ya Yesu ni kuvuvia watu, kupokeza. Anayepokeza watu Roho Mtakatifu si wahubiri, ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yohana, watu walipoenda kwa Yohana hapo alipokuwa anabatiza watu, wakafikiri ndio Yesu. Akasema hapana, mimi nawabatiza kwa maji, anayekuja nyuma yangu Yesu atawabatiza kwa Roho. Na watu, ubatizo, kupokea Roho, kujazwa ni kazi ya nani? Ya Yesu, na si kazi ya wahubiri. Sasa unisikilize vizuri. Akawaambia, akawapuvia, akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hiyo siku alifufuka jioni, wakapokea Roho Mtakatifu. Lakini kwa bahati mbaya, ukisoma hiyo Yohana 20, siku wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu, hakuna mtu alisema kwa lugha. Siku wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu, hakuna mtu alitetemeka. Siku wanafunzi walisema kwa lugha, hakuna ishara yoyote. Siku wanafunzi walipokea Roho, hakuna ishara yoyote ya macho ilithibitisha kwamba wamepokea Roho Mtakatifu. Sasa ndio nikakwambia pointi tatu, siku ni kidogo. Sasa nataka kuongelea tu mambo tatu. Kuna tofauti ya kupokea Roho, kubatizwa Roho, kujazwa Roho. Ni vitu tatu tofauti. Siku ya Pentecost, unisikilize, wanafunzi walikuwa na habari njema, na sisi hapa tuna habari njema. Wahubiri wa habari njema, habari njema ina maana tatu. Wakorintho wa kwanza 15:1-4 ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio habari nini? Njema. Dunia nzima ilikuwa na habari mbaya kwamba Yesu amekufa na amezikwa. Kwa hivyo hawana matumaini, hawalitegemea ndio atakuja kukomboa dunia. Lakini wanafunzi 120 walikuwa na habari njema kwamba Kristo amekufa, amezikwa na amefanya nini? Amefufuka. Na ndio maana mimi najizuiaka sana kuangalia hiyo filamu. Kwa sababu naweza kuwachukia wale walimuua Yesu. Na kwa sababu bila Yesu kuuawa, mimi kabla ya kujua Yesu, mimi nilikuwa nacheza ndombolo. Na zingine kama nimekufa, wale bendi yetu ya muziki yote, wenzangu wote tulikuwa 7 walifariki. Mimi sitaki kuangalia ile filamu. Baada Ni mambo ya kiroho, si mambo ya kimwili. Pili, filamu. Yesu wa filamu ni mrembo sana mpaka wanawake wengi watampenda. Lakini Yesu wa Biblia sura yake ilikuwa mbaya. Biblia inasema ukimtazama hata utamtamani, hakuwa na mvuto yoyote. Na shetani wa filamu ni sura mbaya na ni vitisho. Lakini shetani wa Biblia ni mrembo. Biblia inasema kwa sababu ya urembo wake ndio aliwapa kiburi. Sasa naogopa kudanganya. Sasa sikiliza vizuri, unifuate vizuri. Sasa walipokuwa na habari njema kwamba Kristo amekufa, amezikwa na amefufuka, wakapenda kwenda kutangaza habari nini njema. Na wana sifa ngapi? Tatu nzuri. Sifa ya kwanza, wamepokea tayari Roho Mtakatifu. Sifa ya pili, wamefundishwa na Mungu kwa miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo ndio wamesoma teolojia ile hata mtu mwingine yote hajawahi kufanya nini? Kusoma. Sifa ya tatu, wana experience, wamewahi kutumwa tayari kwenda kuhubiri, kukemea mapepo na inatoka. Sasa wakataka kwenda kutangaza habari njema. Na ninajua pale unawaka ndani yako, unataka kuimba, unataka kuhubiri, unataka kufungua kanisa, unataka kufanya kazi, ni mzuri na ni mawazo mazuri. Lakini njoo Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 4 mpaka wa 8. Yesu akawatokea wanafunzi. Huyu aliwatrain, huyu aliwapokeza Roho, huyu aliwatuma kwa kazi akiwa duniani. Akawaambia msitoke kwanza. Na kuna mtu anaweza kuwa mhubiri mzuri, tuambia usifungue kanisa kwanza. Kuna mtu anaweza kuwa ametengeneza nyimbo yake 2 3 nzuri, anataka kuiweka kwa CD. Tuambia usiimbe kwanza. Why? Kwa nini asiimbe kwanza? Kwa nini asihubiri kwanza? Kwa nini asema mulisikia Yohana alibatiza kwa maji, na punde ya siku chache na nyinyi mtabatizwa kwa nini? Kwa Roho. Haongelee tena watapokea Roho, tayari walishapokea nini? Roho, wana Roho Mtakatifu. Lakini kitu Yesu iko naongelea hapa, kusudi mtu afanye kazi ya Mungu, si mtu aliyepokea Roho. Lakini kusudi mtu afanye kazi ya Mungu ni mtu aliyebatizwa na Roho. Nitakuonyesha utofauti yake. Ndio nataka kuongelea tu pointi mbili. Faida ya kupokea Roho na kitu inathibitisha, na faida ya kubatizwa na Roho na kitu inathibitisha. Sasa mtapopokea, mtapobatizwa, neno kubatizwa nikwambia inatokana na lugha ya Kigiriki, Kiyunani. Biblia inaandikwa katika lugha tatu. Inakopesha maneno katika lugha nne. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania, Kiyunani. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania. Lugha ya tatu Biblia inaandikwa katika lugha ya mama ya Yesu, lugha ya Kiaramu, lakini inakopesha maneno katika lugha ya Kilatini, lugha ya Warumi. Neno kubatizwa Wayunani wanaita batizo. Maana yake kwa Kiswahili kutupwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya, kutumbukizwa ndani ya. Kama hujawahi kuzamishwa, kama hujawahi kutumbukizwa, kama haujawahi kubatizwa. Ndani ya Biblia kuna aina tano ya ubatizo, lakini sipendi kuingia kwenye somo. Waebrania 6:1-3 nasema na tufundishe watu mafundisho ya mabatizo, sio ubatizo. Lakini kanisa ya leo inafundisha mafundisho ya ubatizo. Lakini Biblia inasema tufundishe mafundisho ya mabatizo. Ubatizo wa kwanza Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Kwa hivyo ubatizo ngapi? Mmoja. Anasema anakuja nyuma yake atabatizwa kwa Roho. Ubatizo wa ngapi? Mbili. Na kwa moto. Ubatizo wa ngapi? Tatu. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27, 28 na 9, Paulo anasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Kristo. Inakuwa ubatizo wa ngapi? Wa nne. Yesu akawaambia wanafunzi wake kabla wanataka kumuua, akawaita wanafunzi wake akawakalisha chini, akawaambia kuna ubatizo nataka kubatizwa sasa hivi. Yenyewe nyinyi hamtaweza kufanya nini? Kubatizwa, ubatizo wa mateso. Sasa ndani ya Biblia kuna aina tano ya ubatizo. Mkristo anapitia ubatizo 4 na mpagani anapitia ubatizo mmoja. Kwa hiyo nazamishwa ndani ya maji, Nazamishwa ndani ya Roho, nazamishwa ndani ya mateso, nazamishwa ndani ya Yesu. Na siku ya mwisho Yesu ataporudia hapa duniani, atachukua wapagani wote, atawazamisha ndani ya moto, atawabatiza. Yesu anabatiza wale waliokoka, anawazamisha ndani ya Roho. Na Yesu anawabatiza wale wakuokoka, anawazamisha ndani ya nini? Ya moto siku ya mwisho. Sasa tukasema, unisikilize vizuri, unipate vizuri. Sasa kwa hivyo kuna kupokea Roho. Mtu wote alitubu. Kwa nini Yesu alisubiri wanafunzi mpaka afufuke ndio wanafunzi wapokee Roho? Alisubiri kwa sababu Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, alikuwa anabeba dhambi yote ya dunia pamoja na wanafunzi wake. Na alipokuwa anaibeba yote pale dunia kwa msalaba, mbingu ilikuwa inasamea dunia nzima pamoja na kina Petro, Yohana na Yakobo. Haijalishi makosa gani walifanya. Namba 2, kisha kusamelewa, kitu gani ya pili inafanyika? Unajua utajuaje unasamelewa tu? Hata uliiba unakuta tu unapata amani ndani ya nini? Ya moyo. Na ukitubu kwa jambo yote, na kama hujapata amani ndani ya moyo, tafuta watumishi wa Mungu wenyewe wamekomaa. Usijikose makosa, usijikose siku moja na kosa mbili. Kama umetengenezwa unatubu, unatubu, lakini ndani ya moyo kunakwambia hapana, sijasemelewa. Hapana, hii kitu haijakubali. Tafuta watumishi wa Mungu wamekomaa wakusaidie. Hivyo ndio Yuda alipotubu. Yuda alitubu. Kutubu ina maana tatu. Maana ya kwanza ya kutubu ni kusikitika kwa mabaya nimefanya. Maana ya pili ya kutubu ni kuungama. Na maana ya tatu ya kutubu ni kuacha. Na Yuda alifanya mambo mbili, lakini akafeli kwa kitu ya mwisho. Unajua Yuda alipokuwa anamuuza Yesu, alikuwa anajua anakula hela ya watu bure, kwa sababu walijaribu kumshika Yesu mara na mara, ilifanya nini? Ilishindikana, alikuwa anapotea. Kwa hivyo anajua anaenda kuwakula hela, Yesu hatashikwa, atapotea. Walipompatia hela, alipoona anashikwa akasema, inakuwa serious. Akasikitika, akasikitika, lakini hakuishia kusikitika, akarudisha hela yao. Kwa hiyo Yesu, Yuda hakukula. Kwa hiyo alitubu, alisikitika na akaungama. Lakini 3 alifeli, pahali ya aache akachukua kamba, akafanya nini? Akajinyonga. Kwa nini anajinyonga? Anaona kwamba hata ametubu yeye hakufanya nini? Hakusamehewa. Na kama kuna maisha yako kuna makosa umefanya zaidi kizazi ya sasa, na unatengeneza wewe mwenyewe, lakini unakuta ndani ya moyo wako kwamba ile makosa unaona kama hujafanya nini, haujasamelewa. Tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli akusaidie, akuelekeze. Subiri. Kwa hivyo alipokuwa anaomba msamaha, alisamehe, unapata amani. Lakini kisha kusamelewa, Mungu ni zaidi ya mtu. Mungu apende kutumika na mtu kama vile mtu anatumika na Mungu. Mungu kisha kutusamea, sabuni ya kiroho, damu ya Yesu inakuja kufanya nini? Inatuosha, tunabaki wasafi kama tangu kuzaliwa hatujawahi kufanya nini? Makosa. Najua tofauti ya Mungu kusamea na mtu kusamea. Mungu akikusamea anasamea na hakumbuki tena, lakini mtu akikusamea, ukikosea tena, unajua jana ulifanya tena. Mungu akumbushi, hakuna kitu kama kwa Mungu. Namba 3, akiisha damu ya Yesu kutuosha, kitu inazuia kwa sababu tunapokuwa wasafi. Kitu ya tatu itafanyika. Hii vitu yote inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, si vitu inaonekana na macho ya binadamu. Kisha Mungu kutusamehe na kisha damu ya Yesu kutuosha, kitu ya tatu inakuja mara moja, mtu anapokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu kitu pekee yake inazuia roho ya Mungu kuingia kwa maisha ya mtu ni uchafu. Lakini tunapopokea Roho Mtakatifu tunaipokea kwa mifumo mbili. Kuna wale wanapokea kwanza. Najua wanafunzi wa Yesu Yohana 20:19 walipokea kwanza. Na kama mtu atapokea Roho, hakuna ishara na dalili inathibitisha kwamba ana nini? Ana Roho Mtakatifu. Haiko. Na kitambo tulipokuwa naokoka kitambo, kwa sababu mafundisho ilikuwa mbili. Sasa tulipookoka zamani, hii ni mwaka wangu wa 40 nikiwa nafundisha neno. Tulipookoka zamani, walikuwa nasema kama umeokoka na hujasema kwa lugha, wewe hujapokea nini? Roho Mtakatifu. Na ili ndio Hivi kunaleta mapepo. Na mpaka siku moja, angalia, nimeokoka mimi, nilikuwa nacheza muziki ya dunia. Tulikuwa napiga katika muziki ya dunia, mimi nilikuwa naitwa Lito Kwempa Mpango. Nilikuwa nakata nywele inaitwa trapeze, upande ndogo, upande nyingi. Nilikuwa navala suruali hapa. Kuna neno. Na tulikuwa natembea mwendo. Tukitembea mtaa mzima lazima watu wote watoke. Tulikuwa natembea mwendo inaitwa malas. Mko nini? Lazima watu wote watoke kuangalia. Tukakutana na Yesu kwa mfumo. Tulipokutana na Yesu mara moja tu, ile siku niliokoka, nikajiona kama niko kichaa. Ukisikia mtu yuko star, hakuna star, ni watu wanasumbuliwa na mapepo. Huko na nielewa. Wale wote wanasikia ni mastar, ni watu wanasumbuliwa na nini? Na mapepo tu ndio inawasumbua. Huko na nielewa. Nilipoona mara moja nywele upande iko kidogo na upande iko nyingi, nilienda saluni mara moja nikanyolewa. Suruali nilipokuwa naiona iko hapa, nikashusha suruali mara moja na mwendo nikabadilisha, na tabia kabisa ikabadilika. Lakini kanisani hata tabia inabadilika. Wakati wa meza ya Bwana wanaambia Dr. Frank hawezi, nilikuwa Frank tu, niliokoka nikiwa na 15 years, miaka 15. Walikuwa nini? Sasa tukaangaliana na meza, sasa hii meza hatukose, lazima tuikule. Nikasema sasa anasema lugha, lakini kiukweli si kweli. Kanisa inanilazimisha nifanye dhambi. Na wanaonekana sana wako kiroho. Wanasema tukapewa meza ya Bwana, lakini tunarudia nyumbani kabisa, tunajua si lugha inatoka mbinguni, ni sisi wenyewe tumeongea. Na vitu mingi inafanyikana, ni mtu mwenyewe ameongea. Na mbaya yake, unajua sasa hatari yake. Biblia inasema dhambi yote ukimkosea baba unasamehewa, ukimkosea mwana unamsamehewa, lakini ukimkufuru Roho be careful. Sasa kwa hivyo tunataka kuongea sasa leo, ninapopokea, kwa nini Mungu alitaka kwanza, Yesu alitaka wanafunzi wapokee kwanza Roho. Mtu anapopokea Roho, kitu gani kitathibitisha amepokea Roho? Namba 2, na faida yake. Namba 2, mtu kwa nini alitaka kiisha kupokea Roho, lakini wasifanye kazi ya Mungu wakiwa wamepokea nini? Roho. Lakini wafanye kazi ya Mungu mpaka wamebatizwa na nini? Na Roho. Ambia msitoke kwanza, usiimbe kwanza, usubiri kwanza. Msubiri, mlisikia Yohana alibatiza kwa maji, na ninyi siku ya punde chache mtabatizwa kwa nini? Kwa Roho. Na mkishabatizwa kwa Roho, ndio Biblia inasema mtapokea power. Wakati mtu anapokea Roho Mtakatifu, hapokei nguvu ya Mungu. Lakini siku mtu anabatizwa na Roho Mtakatifu, ndio siku mtu anapokea nguvu ya Mungu. Nikakwambia why? Kwa nini Yesu aliwakataza? Kwa sababu Mungu alifanya makosa. Kuna dhambi na kuna makosa. Na taifa ya Tanzania ina makosa. Lakini hii makosa ya taifa ya Tanzania ni madhabahu. Mimi jana ukiniambia mimi ni zaidi ya msingi kwa kitu inaitwa muda. Watuambia jana nasikia aibu. Nifike kwa kanisa wananiambia saa 3, mimi nifike saa 3:30. Nasikia aibu. Nakosa amani. Kwa sababu Mungu ni boss. Tunaposema tukutane ibada saa 3, mbinguni wa malaika saa 2:30 tayari wametumwa kutengeneza kila kitu. Saa 3 Roho Mtakatifu tayari iko. Sasa angalia bosi anakuwa anasubiri watu watumishi wa shirika. Japo bunge ya Tanzania, rais akiingia milango inafanya nini? Inafungwa. Hata kama ulikuwa mbunge unafaa kuingia, hautaingia tena. Sasa inapofika saa 3 kamili katika bunge ya mbinguni, hii ndio bunge ya mbinguni, kanisa, milango ya kiroho imefanya nini? Imefungwa. Unakuwa kwa ibada ya kanisa hili, lakini hauko kwa ibada ya mbinguni. Na ibada ya kanisa hili haina jibu kwa matatizo yako. Ni ibada ya mbinguni. Nasikiaka aibu mimi.
Nilifika jana kabla ya saa 3. Nilifika pa saa 3. Hata mlango tukakaa kwa ibada. Mpaka nilishinda kwa mafunzo yenyewe sikupanga. Niko na nini? Tukakaa, tukakaa, tukakaa mpaka leo pia. Sasa kwa leo kuja nyuma kidogo. Lakini kikawaida mtu anahitaji kufika nini? Mapema. Na tatizo ya taifa ya Tanzania, unisikilize, madhabahu ya pili. Maisha ya mtu haitegemei masomo amesoma, japo masomo ndio isaidia. Maisha ya mtu haitegemei kipaji iko nacho, japo kipaji ingesaidia. Maisha ya mtu haitegemei mtaji na bidii. Maisha ya mtu inategemea ni madhabahu gani unaombea juu yake. Sasa madhabahu ya taifa ya Tanzania ni madhabahu ya twiga, na twiga na sifa mbili, ni mnyama anaenda polepole na maringo mingi. Sasa Mtanzania ukiambia saa 5 eka saa 8. Unaambia tukutana saa 2 eka saa 5. Sasa maneno ya Mungu na feli. Musa alifeli kwa sababu ya mambo 5. Na moja ya sababu ilisababisha Musa afeli, safari ya Misri na Kanani ni kilomita 613. Na ndio maana Mungu alimpatia Musa sheria 613. Wangekuwa wanaume bila watoto wiki 2 wanaingia Kanani. Lakini kwa sababu walikuwa na wamama na watoto, wakaigeuza safari ya siku 40. Lakini kutokana na upuuzi na makosa yao, kukosa kujua kutumia muda vizuri, wakaigeuza safari ya siku 40, wakaifanya miaka ngapi? 40. Na Mungu aliongea na Musa akaingia Kanani. Lakini kwa sababu walitumia muda vibaya, Kanani hakuiona. Na kuna vitu mingi Mungu anaongea na sisi kwa maisha yetu, lakini kwa sababu tunatumia muda vibaya, hatutaviona kwa maisha yetu. Havitatokea. Itabakia kuwa ndoto. Na Musa akakuja kutubu kwa Zaburi 90:12, lakini haisaidii. Mwambia Bwana unisamee, unifunze kuhesabu siku yangu vizuri. Uhesabu saa 2 ni saa 2, saa 3 ni saa 3, saa 1 ni saa 1. Na makosa ya mingi nimekuambia. Unasikia vizuri? Na kama sisi watumishi ndio tunachelewa, sasa tunafundisha nini washiriki? Sisi ndio tunamjua Mungu. Sisi ndio tunajua ukubwa wa Mungu. Sisi ndio tunajua Mungu anafanya nini na nini. Lakini sisi ndio tunakuja kwa ibada kama mabosi. Japo tunapoingia kanisani, boss the boss ni Yesu peke yake. Sisi wote ni watumishi bure. Yesu anawaambia mkishafanya yote mseme sisi ni watumishi wasiofanya nini? Wasiofaa, kwa sababu hatukufanya zaidi ya kile tuliagizwa. Sisi si mabosi. Tusikopi vile dunia iko. Mabosi ni wabunge, wabosi ni wa siasa, wabosi sisi ni watumishi. Na ni makosa mtumishi afike kisha bosi wake kufika. Hii mfumo sielewi, naikataa, naipinga, sifurahiwe nayo. Namba 2, hata unakuta mnafika mnakaa kwa ofisi. Mimi sikuja ofisini, mimi nikuja kanisani. Kama unataka kuniita kwa ofisi yako, niite siku nyingine yenyewe iko siku ya maneno ya Mungu. Kwa sababu bosi atanipiga makofi nikiwa kwa ofisi pale mimi nipatikane katika nyumba yake ya kufanya. Kuna vitu mingi tunakopi yenye haviko maneno ya Mungu, imetoka Marekani. Na watu wanafikiri kila kitu inatoka Marekani ni sahihi. Marekani haina Mungu, Ulaya haina Mungu, Afrika ndio iko na Mungu. Ni wao wanahitaji kukopi vitu kutoka kwetu ya maneno ya Mungu. Na wao kitu tunahitaji kukopi, watupatie hela madola tufanye nao kazi ya nini? Ya Mungu. Mwisho peke yake. Mimi sivutiwe na mkutano ya mhubiri mzungu, never. Hawana Mungu, wanafanya vituko yote. Nimeenda ile mabara yote. Mimi navutiwa na mkutano kuona mhubiri Mwafrika. Najua nitaenda kupokea kitu, nitasikia kitu ya maana. Sasa twende sasa polepole. Tuingie leo sasa. Mtu anapopokea leo, kwa nini alitaka kwanza? Na ndio masomo ya kwanza. Kama mtu anataka kuwa mtumishi mzuri, anahitaji apitie masomo mangapi? Matatu. Shule ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Tusome andiko ya leo watoto. Luka 4:1. Luka 4:1. Tuanze na Luka, kitabu ya Daktari Luka Sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema nini?
Luka 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Hali amejaa na Roho Mtakatifu
alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
akarudi kutoka Yordani nyikani kusudi.
akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo.
Simamia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni moja ya vitabu ngumu, kitabu ya Daktari Luka. Huyu ni profesa mwanasaikolojia daktari. Ni moja ya vitabu ngumu sana ndani ya Biblia na inatafsiriwa kiujinga ujinga. Mtu anaongea mama mengi, anasema ni rahisi ngamia kupita kwa tundu ya nini? Ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Anasema heri maskini. Ufalme. Ana malugha mingi ngumu, lakini watu wasioelewa wanaitafsiri vile wao wanataka. Lakini acha tuingie kwa andiko. Lakini kama nataka kufundisha kuwa mwalimu mzuri, inahitaji ujue mambo ine. Kama nataka kufundisha Biblia. Kitu ya kwanza inahitaji ujue historia ya Biblia. Kitu ya pili inahitaji kujua jiografia ya Biblia. Kitu ya tatu unahitaji kujua embedment ya Biblia, mazingira ya Biblia. Ndio kitu ya nne sasa tutasema kiroho inataka kumaanisha nini? Hii andiko imetoka wapi? Kwa sababu siwezi kuichukua hapa tu. Yesu alipokuja duniani alizaliwa chini ya sheria. Na nawaambia wahubiri, msikuwe naambia watu Yesu alipatia, Mungu alimpatia Musa sheria 10. Haiko kwa Biblia. Mungu alimpatia Musa sheria 613. Kwa sababu safari ya Misri kwenda Kanaani ilikuwa kilomita 613. Kwa hivyo Mungu akafanya kila kilomita moja na sheria ngapi? Moja. Lakini ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Amri na sheria ni vitu mbili tofauti. Sasa katika ile sheria, angalia katika amri 10 hakukuwa na maanisha ni umri gani Muisraeli anakubalika kuwa mtu. Lakini katika sheria 613 ilikuwa inasema kusudi Muisraeli ahesabike kuwa mtu lazima atimize miaka ngapi? 30. Na ni sheria na ni neno ya Mungu. Sasa Yesu alipozaliwa, unajua kuja kwetu duniani ni tofauti na Yesu. Sisi tunapopatikana hapa duniani tunajitafuta usiku na mchana kutaka kujua mapenzi ya Mungu ni ipi. Unajua mimi ningejua mapenzi ya Mungu mapema, kitu ya kwanza singecheza muziki. Ningejua mapenzi ya Mungu mapema, kitu ya pili singesomea udaktari. Ningeanza kuhubiri tu kuanzia mdogo. Lakini kwa sababu sijue, ndio unapambana na muziki, unapambana na masomo, udaktari, nini, mwisho ya siku unakuja kuachana na vyote, kwa sababu mtu kwa kufanikiwa hapa duniani hauwezi kufanikiwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Never. Na ndio mtu mwenyewe anakomaa kila siku anataka kumwambia, zaidi ukiwa kijana. Najua kuna mahitaji yako. Najua ukisoma masharti 5 kusudi Mungu ajibu maombi yako. Moja ya sharti ya kwako hitaji yako ikuwe nzuri kiasi gani, lakini kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, mbingu haijibu. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:14. Biblia inasema hii ndio ujasiri tuko nao mbele yake, ya kwamba kila kitu tukimuomba ikiwa sawasawa na mapenzi yake, yeye anafanya nini? Anasikia. Uko unanielewa? Lakini kama iko kinyume na mapenzi yake, hata ni nzuri, hata wengine wanafanikiwa nayo, kwako hiyo maombi haitafanya nini? Haitajibiwa. Ilikuwa nzuri kila mtu aende wapi? Tarsisi. Lakini kwa Yona ilikuwa nzuri aende wapi? Ninawi. Kwa sababu meli ya Tarsisi haikuwa inaenda na Yona peke yake, ilikuwa na wenye meli, ilikuwa na watu wengine wanaenda. Lakini hiyo meli ikakuwa na shida kwa sababu kati ya watu wako naenda kule, mtu mmoja ahitajike Tarsisi, anahitajika Ninawi. Na biashara ni nzuri kwa kila mtu, lakini saa zingine si kwako si mzuri. Na lazima mtu ajue mapenzi ya Mungu. Sasa Yesu kwa kutoka mbinguni, kikao iliwekwa mbinguni katika kitabu ya Isaya sura ya 6. Wakauliza, nani tumtume duniani kusudi aende kumuokoa mwanadamu? Mbingu wakauliza kwa wa malaika wakauliza, ule anaenda duniani atafanya kazi gani? Wakaeka filamu mkanda A. Wakaona atazaliwa kwa Bikira Maria, wakaona atafufua miujiza, atatembea maji juu ya maji, vipofu wataona, viwete watatembea, wabubu wataongea, Atafanya mambo kubwa mpaka mfalme Herodi na mpaka liwali Pilato watataka kumuona. Kila malaika akasema, Baba, unitume mimi. Unajua watu wanataka mambo mazuri, lakini mbingu wakasema hii ni mkanda upande A, tuweke upande B. Wakasema kisha kufanya mambo yote watamshika, watamvua mavazi, watamtemea mate, watampiga, atakufa kifo cha aibu. Huyo ni mchungaji, mweke mbele. Ule ni mchungaji, mweke mbele. Watampiga na atakufa kifo cha aibu. Kila malaika akasema hapana. Malaika Gabriel akamwambia malaika Mikael, wewe ndio wa vita, wewe ndio unaweza enda kufanya kazi. Malaika wote wakakataa, lakini mpango wa Mungu kabaki pale pale. Angalia, na kama Mungu amekupa mission, wewe umefail, ni wewe umefail, lakini mpango wa Mungu unabaki pale pale. Musa alifail, lakini mpango wa Mungu kusudi taifa la Israeli ingie Kanaani ilibaki pale pale, na Mungu akajichagulia Yoshua. Sasa kila mtu alipoogopa hii mission, Yesu akamwambia, Baba, unitume mimi. Kwa Yesu alijua kabisa anakuja kufanya nini, atazaliwa wapi, atakuwa wapi, ataanza kazi namna gani, na atafanikiwa kwa namna gani. Lakini hata Yesu amezaliwa chini ya sheria. Unisikilize vizuri. Sheria ni kusema neno ya Mungu. Sisi hapa duniani, watumishi wa Mungu, washirika, tunaweza enda kinyume ya neno ya Mungu, lakini Mungu haendi kinyume ya neno yake. Never. Kama kuna mtu anaheshimu neno ya Mungu kupita watu miaka 10, unakuta miaka 12 anaenda kuhubiri makuhani hekaluni. Mwambie unajua kuhubiri, una upako, lakini nyamaza, bado ungali mtoto nini? Mdogo. Sasa alipotimiza miaka 30, sheria imemchelewesha miaka 30, akaenda haraka. Nisikilize. Akaenda kubatizwa. Kubatizwa si kuokoka. Kuna tofauti ya kuokoka na kubatizwa. Kubatizwa ni kula kiapo. Sasa kama kubatizwa ni kuokoka, jambazi kwa msalaba hakubatizwa na aliingia mbinguni. Kama kubatizwa ni kuokoka, kuna wengi walibatizwa lakini leo wako duniani wanafanya vituko ya kila aina. Kubatizwa ni kula kiapo. Na ukisha kula kiapo unaweza kufanya sawasawa na kiapo. Na ukisha kula kiapo unaweza kufanya kinyume ya nini? Ya kiapo. Ndio kuuliza, unakataa shetani? Ndio. Na mambo yake yote? Ndio. Nakubali kutumikia Mungu? Ndio. Lakini unaweza kutoka kwa maji tu na kutoka pale unafanya mambo tofauti na ile mambo ya. Sasa akaenda kubatizwa haraka. Wanakula kiapo kwa ajili ya kazi anataka ya kufanya. Akitaka sasa kwenda kufanya hiyo kazi alikuja kufanya hapa duniani, kazi sita Yesu alikuja kufanya duniani. Biblia inasema Luka 4, na ndio kitu kinanihuzunisha. Pale Roho Mtakatifu mpeleke mchini Yesu. Pale Roho Mtakatifu mpeleke Serena Hotel. Pale Roho Mtakatifu impeleke New York. Pale Roho Mtakatifu impeleke UK. Roho Mtakatifu ikampeleka Yesu nyikani. Kwani anataka kuanza kazi ya kiroho, lazima kwanza apitie shule ya kwanza, shule ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Hii ni mambo ya kiroho. Na kama tunataka kuifanya vizuri, lazima darasa ya kwanza tuingie ni darasa ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na tunapoenda darasa ya Roho Mtakatifu tunaenda darasa tatu. Darasa ya kwanza tupokee, darasa ya pili tubatizwe, darasa ya tatu tujazwe. Wakakaa kimya. Ingekuwa mimi ningeikemea. Unajua kwa nini ningeikemea roho? Kwa sababu makosa kwa inanipeleka jangwani. Jangwa hakuna chakula, jangwa hakuna malazi, jangwa hakuna maji. Ningeikemea wewe roho na kukemea na kuvunja, nataka unipeleke Serena Hotel. Wewe roho na kuvunja na kuharibu. Unaona ile nini? Lakini Yesu akakataa. Sasa roho na ndio Yesu sasa alipokufa sasa kufufuka, akajua yeye alipitia masomo ya Roho Mtakatifu. Uzuri wa Mungu akupeleki kwa kitu yeye akufanya. Yeye kwanza anatangulia. Yeye mwenyewe Yesu alianza na masomo ya Roho Mtakatifu. Na ndio alipofufuka tu akawavuvia wanafunzi wake wakapokea nini? Roho. Lakini akamwambia unapopokea Roho hauseme lugha, hautetemeke, hakuna ishara. Lakini siku utabatizwa na Roho. Ndio nasema kuna makanisa mingi mnaita ya kipagani, lakini wana Roho Mtakatifu. Shida tu hamjawahi kuona wanasema kwa lugha. Hiyo ndio shida.
Yeyote ametubu kwa kweli ana Roho Mtakatifu. Anaye. Hata kama hujawahi kusema kwa lugha, anaye. Lakini kusudi mtu aseme kwa lugha abatizwe, na hatuhitaji kuridhika tu na kupokea Roho, lakini tunahitaji kwenda step ya pili, kubatizwa na Roho. Na kusudi mtu abatizwe na Roho, mambo inahitajika sita. Na hapo ndio mtu anapokea nguvu. Na nakwambia nguvu ya shetani, nguvu ya Mungu, nguvu ya binadamu inatafutwa. Lakini Wakristo hawana muda wa kutafuta nguvu ya Mungu. Wameridhika, wameokoka, wa Pentekoste lakini hana hata power ya kupata dola 1,000. Hana nguvu. Hana nguvu hata ya kukemea kitu na kutoka. Mimi nataka kuwa Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji kuja, ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nini? Kwa nguvu, si kwa roho, kwa nguvu. Niwe na roho lakini na niwe na nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sasa nikwambia makosa ya Mungu alitupa shetani, lakini hakumnyang'anya power yake. Shetani ana nguvu, na kwa kushinda nguvu ya shetani lazima tuwe na nguvu ya nani? Ya Mungu. Na nguvu yote, iwe nguvu ya dunia, iwe nguvu ya shetani, iwe nguvu ya Mungu, inatafutwa, haipatikani hivi hivi. Sasa kupokea, akawaambia wapokee. Mtu anapopokea Roho, kitu gani itathibitisha alipokea Roho? Unisikilize. Nianze polepole. Na hii ndio point niko nataka kuongea ya kwanza. Najua hapa Mungu sana unaposikia mafundisho ya watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanataka kukuja ataombea watu, miujiza ifanye nini? Ifanyike. Mmoja aliwahi kuniita kwa hoteli hapa, tulikuwa mwenyekiti pale. Akaja kwangu akamwambia, "Dokta, unafundisha ya maajabu. Nataka ile anointing. Nikupe hela ngapi?" Unajua ningekuwa na alikuwa na hela. Ningekuwa sasa ningemkula hela vizuri kabisa. Lakini nikamuonea huruma. Nikaona ni Simoni mchawi. Anataka pia kununua upako kwa Petro. Tuna muti, niulize kanisa, watumishi wa muti inajulikana imekomaa wakati gani? Ni wakati inazaa nini? Matunda. Na tunatarajia watumishi wa Mungu wale wanafanya kazi ya Mungu ni watu wamekomaa kiroho, si ndio? Lakini kukomaa kiroho si kuhubiri. Na Mungu apende kufanya na watu kazi ya Mungu wenyewe wakiwa wachanga kiroho. No. Kukomaa kiroho si mimi kukuambia jina yako na kukuelezea matatizo yako tu. Sio kukomaa kiroho. Kikomaa kiroho si hivyo niko nafundisha hapa. Hiyo si kukomaa kiroho. Sikomaa kiroho si kuombea mfu na kufufuka. Hiyo si kukomaa kiroho. Mti unajulikana unakomaa wakati unazaa matunda. Na tunda ya Roho Mtakatifu si unabii. Tunda ya Roho Mtakatifu si nyimbo. Tunda ya Roho Mtakatifu si maombi. Tunda ya Roho Mtakatifu si miujiza. Tunda ya Roho Mtakatifu wa Galatia 5:24, upendo. Unasikiliza vizuri? Tuna watu wengi ni wachanga kiroho, wana vipaji kubwa ya kiroho. Anajua kuimba vizuri lakini ni mchanga sana nini? Kiroho. Anajua kufundisha mzuri sana lakini ni mchanga nini? Kiroho. Anakemea mapepo lakini ni mchanga nini? Kiroho. Shida ya kanisa leo, wanafikiri mtu kukomaa kiroho ni vipaji. Unapoongea vipaji ni karama, si vyetu, ni vya Mungu. Yetu ni matunda ya Roho. Sasa kabla sijaingia kwa power, nataka kwa kuongelea tunapopokea Roho. Darasa ya kwanza, Mungu hataki tufanye kazi ya Mungu tukiwa wachanga. Hata tu dunia haiwezi kuruhusu mtoto wa miaka 2 aajiriwe kwenye school. Atakubali hao watoto? Watapinga. Inahitaji akuwe mtu mzima. Na mbingu haitaki kutumika na wachanga kiroho. Anataka kutumika na watu wamekomaa kiroho. Na inathibitisha mtu amekomaa kiroho wakati iko na matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Na kama unataka kupata matunda ya Roho Mtakatifu kanisani, tafuta washiriki, si watumishi.
Kama unataka kuona matunda ya Roho kanisani, tafuta washiriki, si washiriki. Acha tusome andiko. Na hiyo andiko inaniumiza sana. Na nafikiri nitakuambia kwa hiyo andiko leo. Kisha kesho Jumapili tukipata nafasi ni kuonyesha sasa vile nguvu ya Roho inapatikana. Hatutaki kutumika kazi ya Mungu bila power. We need power. Lakini nguvu ya Mungu ina mfumo ya Luka 10:25 mpaka 37. Tuna watu wengi ni mabebi, wanaimba vizuri, lakini hawana hata chembe ya tunda ya Roho ndani. Wanahubiri vizuri, hawana hata chembe ya tunda ya Roho ndani yao. Wanatabiri kweli, lakini ukikaa naye hana hata chembe ya tunda ya Roho. Hiyo ni mbegu. Unajua makosa ya Mungu, ingekuwa mimi ndio Mungu, ningemwambia Mungu kwanza watu kisha kuokoka wapokee Roho, wakisha komaa kiroho ndio wapewe makarama. Lakini makosa ya Mungu, kuanzia hiyo siku unaokoka, hiyo hiyo siku unapewa karama za Roho Mtakatifu. Unaanza kutabiri na mtu anapata jibu, unaombea mtu na mtu anapona. Njoo tu makosa. Lakini ingekuwa mimi ndio Mungu, ningemwambia acha kwa tukomae kwanza, njoo baadaye ulete nini? Karama za Roho Mtakatifu. Luka 10, 25 hadi 27. Soma haraka. Mwalimu mmoja wa sheria akamwendea. Kama umepata sema amina.
Amen.
Kama hujapata sema.
Tusimame.
Simama tusome neno la Mungu.
Luka 10:25 nasema, na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Utaishi.
Naye akitaka kujidai haki akimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Nani na?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
Bwana Bwana.
Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Akamhurumia.
34. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Waonaje?
Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Hivyo, amina. Kaa chini. Biblia inasema siku moja Yesu alipokuwa anafanya kazi ya Mungu. Unajua Yesu alikuja katika taifa ya Israeli, si kwamba Waisraeli walikuwa wapagani. Hapana. Wote walikuwa wanaabudu Mungu kulingana na kitabu ya sheria. Isipokuwa walijigawa katika dhehebu tatu kubwa: dhehebu ya Mafarisayo, dhehebu ya Masadukayo na dini ya Wayahudi. Na Yesu alipokuwa anafanya kazi, Biblia inasema mwalimu, profesa, daktari, dokta aliyekuwa anafundisha kwa chuo ya Biblia na aliyekuwa anafundisha katika kanisa hekalu pale ya Yerusalemu, baada ya kumsikiliza Yesu na kumuona Yesu, akamkujia. Na huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kama sote hapa tunakuja mbele ya nani?
Lakini swali hii sana ni huyu mtumishi wa Mungu, sisi leo hatunayo. Sisi watumishi wa Mungu tuna swali vile tutakuwa na makanisa kubwa. Sisi watumishi wa Mungu tuna maswali vile tutapata ma-V8, tutainuka, tukuwe matajiri. Lakini huyu tayari alikuwa na imani yote. Alishapata magari, ana mashamba, ana manyumba, ana everything, na anaona vile maisha ya dunia iko nzuri, lakini ni ya muda mchache. Lakini akaanza kuwa na maswali. Sasa maisha ya milele kama ikiwa mbaya itakuwa mbaya zaidi. Na maisha afadhali uanze na shida uishie na nini? Na raha, kuliko kuanza na raha na uishie na nini? Na shida. Sasa amezoea raha. Maisha ya raha ni nzuri, kuwa na gari nzuri, kuishi kumtaa kwenye hakuna vumbi, ulale mahali pazuri, ukule ni baraka na ni nzuri. Lakini kisha hii maisha kuna maisha. Na mara mingi kisha hii maisha ni washirika sana wanashughulikia kuna maisha. Lakini sisi watumishi tunashughulikia tupate nini? Anointing oil. Biblia inasema huyu profesa, daktari, mwanasheria, mtumishi wa Mungu mkubwa akamwendea Yesu. Akamwambia, boss, niko na V8 10, niko na eka 1000, nina mali nyingi, kanisa yangu iko kubwa, mambo ya dunia nimeipata. Sasa nifanye nini kusudi nipate kurithi uzima wa milele? Kwa sababu alikuwa anauliza na sababu. Kwa sababu sheria ilikuwa inasema ukishika hata sheria zote, ukivunja tu moja tayari wewe umefanya nini? Kwa hiyo sheria ilikuwa 613. Hata ukishika sheria 611 au 12, ukivunja moja wewe tayari umefanya nini? Umevunja yote. Sasa huyu akaona ni ngumu. Sasa akamwambia ni sheria gani? Nifanye nini baada ya kuchukua sheria ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10? Nifanye nini kusudi nipate uzima wa milele? Na kwetu sisi watumishi wa Mungu sana ile swali hatuna. Tuko na maswali vile makanisa yetu itainuka. Tuko na maswali vile huduma yetu itakuwa kubwa. Tuko na maswali vile tutanunua manyumba kubwa. Tuko na maswali vile nikuwe kama mtumishi fulani. Kuwa kama wewe, usiwe kama fulani. Kama unataka kuanza